Bwana Tinder, watu wanatinduana humo. Watu wanatinda tinda tinduana. Kuna Vingereza mpaka vya Tinder humo ndani, si mchezo. Bwana, mimi naitwa Uncle J, karibu sana kwenye hii sehemu ya 6 kupata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Na hii ni baada ya huyu mwanadada Paris siku hiyo alikuwa ametoka mtoko na rafiki yake wa kuitwa Tuli. Sasa huo mtoko alipokwenda huko alikuwa anaambiwa twende kwenye sherehe. Sasa anafika kule anakuta hakuna sherehe. Sijui unaelewa. Hajakaa vizuri. Tuli akamwambia njoo, sherehe tayari. Wanaingia ukumbini, taa zinawashwa pale. Kiukweli mwanadada Paris anajikuta yupo katika hali ya mshangao. Haamini kile anachokiona mbele yake. Sasa tukawa tunajiuliza ameona nini? Na baada ya taa kuweza kuwashwa, nini hasa kilichoweza kutokea? Karibu sana katika hii sehemu ya 6, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Mimi naitwa Uncle J na hii ni Ankojay Simulizi. Bwana, karibu tupate uhondo pamoja mimi na wewe. Tuli akaniambia ngoja bwana, hapa nimekuleta Idris ana jambo lake. Nikasema kumbe haya. Tulimimina pale waini tukaanza kula. Mara shogangu Tuli alitumiwa SMS. Akaniambia sasa twendeni kwenye party. Basi kweli tulitoka pale kama vile tunaenda usawa wa bustanini. Kulikuwa kuna kigiza. Mara taa zikawaka. Jamani, namuona Jovan pamoja na Shem. Unajua mpaka nikacheka. Jovan aliponiona akanikumbatia kisha akanibusu. Hapo kulikuwa kuna meza ilikuwa ina vinywaji na vyakula pamoja na keki. Jovan akasema karibu rafiki zetu, karibuni sana. Asa muda mimi niko pale nashangaa tu. Pale watu wakamuitikia asante asante. Jovan akaendelea kusema, akasema mimi nawashukuru kwa kufanikisha hili jamani. Maana siku ya leo ni kubwa na ni siku ya muhimu sana kwangu. Unajua nakaribia kuondoka, lakini kwa uwepo wenu najua mpenzi wangu atakuwa mikono salama. Mimi napenda kuchukua wasaa huu kula nanyi chakula cha usiku, kuwashukuru na kuwaaga, pia kuwakaribisha kwetu sana sana. Sasa wakati Jovan anazungumza hivyo, wale watu waliokuwa wamealikwa pale wakaitikia asante. Jovan akaendelea kusema, naondoka mimi lakini bado nitakuwa na nyinyi, maana mimi nimpendaye yuko huku, na kuhakikisha hilo naomba nipige simu mahali kwanza. Muda huo msikilizaji, watu wote tulikuwa tumekaa, yeye tu peke yake ndiye alikuwa amesimama. Tulikuwa tuko kimya tunamsikiliza yeye. Jovan alipiga simu, nikasikia pale, hello my son. Ilikuwa ni sauti ya mama Iringa, sauti ya mamangu mimi. Jovan akasema, mama, Doniko hapa, naomba useme neno, rafiki zetu hapa wanakusikia, akiwemo na Paris wanasikia. Mama akasema okay, sawa mwanangu. Jamani, nimepokea mshenga akiwa na posa. Jovan kamtuma kumposa binti yangu na mimi nimekubali kwa moyo mmoja. Sasa hapo mimi msikilizaji mdomo nikachama wazi. Kumbe unajua sikuamini kabisa. Jovan kwa nini anapenda kunishangaza hivi jamani, huyu kaka anapenda kunisurprise. Jovan hapo akasema asante sana mama. Akakata ile simu na kisha akatoa pale kimkebe akapiga goti akasema, Paris, mimi tangia nimekujua umejaza furaha na kuyapa maana maisha yangu. Na nimeishi na wewe kwa muda huu, nimeona kabisa unanifaa. Na mimi siwezi ishi maisha yangu yaliyobaki duniani bila wewe. Na nilivyokupa mkufu aliyokutumia mama, mimi sikusema yote, lakini mama alinipa hii pete pia yenye maana kifamilia ambayo bibi yangu alivalishwa na babu yangu wakati anachumbiwa. Wakadumu mpaka wakafa pamoja uzeeni. Sasa bibi alinipenda akanipa hii baada ya kuweza kunipatia baraka, akasema mimi nikipata mchumba nimpendaye basi nimpose kwa hii pete. Paris, wewe ndiye nikupendaye na wewe ndo fahari yangu. Tafadhali naomba ukubali uwe mke wangu. Mimi nakupenda sana.
Uwi, nyie muhayamie. Unajua hata sikufikiria mara mbili mbili. Nikamwambia nakubali. Nakupenda sana Giovanni wangu. Nataka kuwa mke wako. Jamani, uweze amini, chozi la furaha lilinidondoka. Sikuwahi kufanyiwa au kuambiwa hivi na mwanaume yeyote yule kwenye maisha yangu. Nilivalishwa pale pete huku tukawa tunapigwa mipicha na mivideo nini, kisha tukapeana pale mabusu mimi na bebe wangu. Bebe akasema kuna zawadi yako bebe. Akamwambia pale Idris kalete. Mimi nilishangaa, Idris tena jamani anaingiaje hapa? Kweli Idris alienda pale akaleta. Jamani, ilikuja gari kali mno. Ina utepe na maua yale love love, ilikuwa imeandikwa I love you Paris. Jamani, nilidata. Nilidata mimi. Mimi wakuwa na gari. Jamani, nilimbusu Jovan. Nilikimbilia ile gari. Jovan alipewa pale funguo na Idris. Jovan akanipa mimi ile funguo pamoja na kadi yenye jina langu, kadi ile gari. Jovan alimshukuru Idris kwa kuhangaikia kulitoa bandari kupitia watu wake mpaka akanisajilia kubadili kadi mpaka ikafika Songea. Nyie, nimeukata mwenzenu. Ghafla tu natembelea makalio. Ui! Jamani, uliwakumbuka wazazi wangu wangekuwepo leo hii kuniona mimi, na hisi wangefurahi sana. Nilijikuta tu chozi linanitoka. Nikabembelezwa pale, basi nikapanda nikapiga piga pale honi, maana kuendesha sijui, maskini mie. Idris akasema atanifundisha. Basi kweli nilimaliza pale kulipokea lile gari, nikarudi kula pamoja na kunywa. Usiku mwingi tuliweza kuondoka, huku Jovan akawa anaendesha gari yangu. Kina Tulu walifurahi sana. Sikio mimi nilimpa mzungu penzi matata mno. Nilifanya vitu ambavyo sijawahi kufanya, kumnogesha tu huyu mzungu. Na alinogewa kweli kweli. Alinogewa mno. Na sikuamini ujue. Sikuamini kila kitu kilichokuwa kimetokea. Na siku hiyo kwanza sikulala. Yaani unajua kila muda nilikuwa nachungulia gari kama ipo, isije kaibiwa. Kulipokucha nilijiandaa nikaenda kazini. Nilifanya pale kazi muda wa saa 3 hivi mlango wa ofisi uliweza kugongwa. Nikasema pita. Jamani, aliingia Frank. Mpaka kwanza nilishtuka kumuona. Frank alikuwa kachoka, kavaa nguo kuukuu, yani imeisha, yani kama sio yule. Nikamwambia Frank, umefuata nini hapa? Ah, Paris, mimi nimekufuata wewe mwenzako. Maisha yamenifunza, nimepoteza mwelekeo. Sina pa kwenda mimi Paris. Tafadhali nakuomba usinitupe, naomba nistiri. Nadaiwa sana, sina pa kuishi, na ulituya kujia huku, nimeuza vitu nilivyokuwa nimebakiwa navyo. Sijaona kwingine pa kwenda zaidi yako. Paris, mimi na tumetoka mbali. Mke wangu aliniacha akaolewa na mtu mwingine, nateseka mimi. Hapo alikuwa anaongea huku analia. Unajua nikakumbuka alivyonisaidiaga Frank. Leo iko hivi, unajua mpaka niliingiwa na ile huruma. Nikamwambia Frank, kwani umepatwa na nini? Mbona sikuelewi? Paris, maisha sijui nilichagua nini mimi. Yule mwanamke kanifanyia vitimbi, kanifilisi ile kampuni yetu tulikuwa tunaisimamisha mimi na wewe. Ile kampuni imeanguka. Nikajitahidi kukopa huku na huko, angalau hata niisimamishe, lakini imeshindikana. Na alivyoona nimefulia akanikimbia na ameenda kuolewa na mwanaume mwingine. Paris, mimi nimehangaika sana. Sina mahali pengine pa kwenda ambapo angalau labda moyo wangu utaweza kutulia na kichwa changu hiki kitaweza labda kufikiria. Mpaka sasa sijui nifanye nini, ndo nikaona okay nije kwako Paris. Wewe unanijua na wewe ndio mshauri wangu. Na kuomba nipokee nikae kwako hata kama kwa siku mbili tatu, wakati ambapo mimi nakuwa najitafuta. Nakuomba sana. Kiukweli nilimuonea huruma mno. Pamoja na mambo yote Frank alinisaidia sana. Na alinipa ramani ya maisha. Sasa hivi yeye ananihitaji mimi. Sasa hivi mimi nina mtu. Sasa nitafanya nini? Pale bidi tu nimwambie Bwana Frank pole sana. Hiyo ni mitihani ya maisha. Ndugu yangu pole. Pole sana sana. Ili mradi tu una viungo vyako vyote, bado tumaini la kuweza kupata lipo. Asante sana Paris. Nilikuwa na hamu sana na maneno yako ya faraja. Kambe usijali. Lakini Frank, mimi nina mchumba, yani mimi sasa ni mchumba wa mtu.
Na kwa muda huu ninavyokuambia mume wangu mtarajiwa yuko nyumbani, hivyo sitaweza kukupeleka nyumbani, lakini nitakutafutia mahali utulie kwanza kwa muda, sawa? Da. Una mtu Paris? Ndio, ninaye mchumba wangu. Da. Unajua nauliza hivyo kwa sababu sikutegemea hili. Wewe ni mwanamke mzuri na una akili na una moyo mzuri sana. Mwanaume yote akikupata atatamani tu akuweke ndani. Hapo kwanza nikacheka. Nikasema ila wewe mbona hukutaka kuniweka ndani Frank? Da. Ndio kitu ambacho mimi nakijutia sana maishani mwangu. Nilichagua vibaya mimi. Nikamwambia Frank, sikia, ameshapita hayo. Sawa eh? Ngoja kwanza mimi niangalie nini cha kufanya. Hapo niliwaza nikaona nimpigie dogo mmoja hivyo pikipiki aje pale amfuate ampeleke loji kwanza. Nikiwa sasa nahangaikia hilo swala, mara pale mlango ukafunguliwa. Nikasikia pale surprise. Unajua kwanza nikasimama na nikajikaza na kwenda kumkumbatia nikambusu juu. Frank unajua alinitazama kwa mshangao, hakuamini macho yake. Nikamwambia karibu my love, akasema asante my love. Nimekuja kukupitia tukanywe chai pamoja. Nikamwambia asante my love. Basi hapa akawa ananitazama Frank. Huyu ni nani? Mzungu aliponiuliza hivyo unajua niliwaza, nimwambie ukweli au nimdanganye? Lakini mbona kauliza? Naweza nikadanganya hapo, kumbe tayari ameshanichunguza, maana wazungu bwana akili nyingi mno. Na nisiposema vipi mtu akija kuropoka si itaniharibia? Nikamwambia bebe, kaa kwanza basi. Nikamsogeza pale kwenye kiti akakaa jirani na Frank. Nikasema Frank, huyu hapa anaitwa Jovan, ndio mume wangu mtarajiwa kama nilivyoweza kukuambia kwamba nina mchumba. Hapo jamani naongea Kiingereza, nikambusu Jovan. Frank akasema okay. Okay, lakini ile okay yake ile unajua inatoka kwa babaike leo. Okay. Basi akaendelea pale. Nafurahi kukufahamu kaka. Akampa mkono Jovan. Jovan alimsalimia pia huku akiwa anatabasamu. Mimi pale nikamwambia bebe, huyu hapa anaitwa Frank, ni ex wangu. Kama unakumbuka nilikusimulia historia yangu na kukuambia katika watu hao kuna ex alinisaidia sana japo alikuwa ameshaoa. Basi huyo ex mwenyewe ndio huyo. Jovan akasema okay, okay. Hapo Frank alishtuka. Nadhani Frank hakutegemea mimi kumtambulisha kwa ukweli wake. Nikasema baby, Frank amekuja kunisalimia. Amefika muda sio mrefu. Na okay. Jovan alisema tu hivyo, okay, karibu Frankie. Frankie akasema asante kaka, asante. Basi hapo mimi nikaendelea kusema, nikasema I love, nakuomba mara moja tuende tukaangalie kama kuna vitafunwa. Jovan akasema sawa. Basi mimi nikamwambia Frank, bwana mimi naomba unipe dakika chache na kuja. Akasema sawa. Kwa hiyo nilitoka pale na Jovan, lakini lengo langu lilikuwa ni kuongea naye kuhusu Frank. Kwa tulifika tukaenda pale kwenye gari, nikamwambia bebe, mimi nataka nikwambie sababu ya Frank kuja. Nimeona haitopendeza nikakwambia mbele yake. Okay, baby, nakusikiliza. Hapo sasa Jovan nikamsimulia kila kitu kuhusiana na Frank. Jovan akasema, so baby, wewe unataka kumsaidiaje? Nikasema nakumbuka Frank alinisaidia kipindi nilichokuwa nahitaji msaada tena sana. Hivi nilitamani hata nimpe mtaji kidogo ili aondoke zake. Okay, sawa, ni vizuri baby, mpe kisha mwambie wewe ni mwanamke wa mtu, hivyo sije tena kukukimbilia wewe. Nikasema sawa baby. Kaambia asante pia kwa kunielewa. Ah, usijali, usijali. Unajua yeye alishatanguliza wema, hatuna budi kumlipa wema. Nikasema sawa baby. Basi nenda kamjibu kisha utanikuta mimi hapa kwenye gari. Nikasema okay sawa. Nilimbusa pale Jovan huku nikistaajabu ustaarabu wa hawa wazungu jamani. Angekuwa mnani hapo? Mbongo. Hey, mbona ofisi ingegeuka uwanja wa ndondi za kina Matumla? Yeye nakwambia pangechimbika. Nilitoka pale nikaenda kwa Frank. Nikasema Frank, mimi naweza kukusaidia kwa kukupa wewe pesa kidogo nilionayo ili kakusaidia hata kufanya kitu kidogo na maisha yako yakafanyaje yakaweza kuendelea. Frank akaniambia, ah, kumbe mchumba wako ni mzungu Paris. Nikasema yes. Lakini umenisikia nilichokizungumza? Da, nimekusikia lakini ndo wazungu kweli Paris, wazungu kweli. Nikasema Frank, nadhani tuzingatie kilichopo mbele yetu. Hayo mengine ni ya kwangu mimi, wewe hayakuhusu.
Najua sina pesa. Najua mimi nimechoka sana, lakini mimi najua wewe ndo mke wangu, najua Paris, mimi nakupenda sana na nataka kabisa kukuoa sasa hivi. Sasa unaenda kwa wazungu, sio wajua, tafadhali. Naomba sana uwe wangu basi, tusahau yaliyopita. Mimi nakupenda sana. Hawa wazungu ni wabaguzi tu, hakuna chochote, hakupendi huyo. Kwanza hapo nikasimama nikamwambia hivyo, Frank, naomba unisikilize kwa makini. Kuhusu mimi sahau. Sawa eh? Alafu mimi siwezi kusahau yaliyonikuta katika maisha yangu. Unanisikia? Siwezi kusahau kutokwa na damu kwa muda mrefu kwa sababu yako wewe. Siwezi sahau kunifanya mimi ni kama vile mpira wa kona. Muda wote unaniacha. Unakuwa na Eliza. Muda wote unataka kunirudia. Siwezi hayo maisha. Frank, nimekusikiliza, nimekupokea kwa sababu tu ulinisaidia sana. Na niko hapa kwa sababu yako. Lakini swala la mapenzi mimi na wewe, Frank, sahau. Mimi siwezi. Unajua ni kwa nini? Najua sababu umeona uwe na mzungu anayekupa mapesa, mimi nitakupa nini? Nikasema no, unakosea Frank. Siwezi kuwa na wewe sababu nipo na mwanaume wa ndoto zangu. Mwanaume anayenipenda, mwanaume wa pekee. Japo anajua mambo yangu mengi, lakini amenipa heshima ya kuwa mke wake. Mwanaume pekee ambaye amenichagua mimi katika wengi, kuanzia huko kwao Marekani mpaka huko kaniona mimi tu kwamba mimi ndo nafaa kuitwa mke wake. Frank, wewe ulishindwa. Ulinifanya nitukanwe, nionekane mwizi, nikarogwa. Mpaka sasa sipati mimba kwa sababu yako wewe. Na ukitaka twende sawa, yani twende sawa mimi na wewe. Acha kuongelea habari ya mapenzi kwa sababu huyo unayetaka kumvurugia anajua ukweli na kanisapoti ni kusaidia wewe. Huoni aibu unampondea mwanaume ambaye yeye ametoa moyo wake mkunjufu kukusaidia wewe, alafu wewe unampondea hivi, ujishtukie? Lakini unajua Paris, mimi nakuhurumia wewe. Mtu wa taifa jingine ukute ni tapeli tu huyo. Huyo hana pesa huyo. Ana nini huyo? Wazungu nao ni matapeli tu. Alafu wazungu sio hata. Nikamwambia yeye najua. Najua ninachokifanya. Najua na date na nani. Hivyo hayo wewe naomba uniachie mimi kwa sababu ya hayakuhusu. Nilidate na wewe Mtanzania mwenzangu, lakini niliambulia nini? Makovu ya moyo. Nilipigwa misumari ya moyo. Niliteseka. Kama swala la kupata mtoto, sikiliza, mimi naweza nikakusaidia hilo. Mamangu anaweza kukupa dawa na ukapata mtoto vizuri tu. Tukazaa mtoto wetu na ukafurahi. Frank, hebu naomba twende nikakupe pesa. Ujue nini unafanya, sawa eh? Mjadala kuhusu maisha yangu sidhani kama yatakusaidia sana. Lakini mimi nakupenda. Nashukuru kwa upendo wako sana. Lakini mimi nampenda Jovan. Hapo sasa nilianza kuelekea mlangoni. Akawa ananifuata. Tulipofika koridoni nikakutana pale na Tuli. Alipomwona Frank unajua alishtuka. Wewe kuna nini? Nikamwambia kuna ugeni. Na mwai Jovan ananisubiri hapo nje. Haya. Nikamwambia nitakupigia nani best yangu. Basi tukatoka pale mpaka kwenye gari. Tukaenda pale, nilitoa milioni 2 nikampa Frank. Sikuwa na hiana. Kwa sababu kwanza aliniombea kazi, alinistiri kipindi mimi sina kitu. Hivyo sikuwa na shida. Nilimpa nikamwambia hii ni milioni 2 Frank. Naomba ukafanyie kitu cha manufaa, alafu upunguze kuhonga, ujijenge. Pia naomba kuanzia sasa usinitafute tena Frank. Mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Na kwanza labda tu nikueleze kwamba ninahama nchi. Ninahamia Marekani na mchumba wangu upo. Hapo msikilizaji, unajua niliongea uongo. Na muda huo Jovan alikuwa yuko pale pale. Frank alikosa jibu. Nikamwacha pale mimi na mpenzi wangu tukaendelea pale na maisha yetu. Shoga yangu Tuli alitaka kujua, nikamsimulia. Tuli akaniambia sikiliza, usimchekee nyani shambani kwako dia, utavuna mabua. Nikasema sawa kipenzi. Safari ya Iringa iliwadia, tukaenda na kina Tuli na mme wake na gari yao. Walisema kwamba wanataka kumsalimia mama. Kwa hiyo tulifika salama mapema kabisa Iringa kwa sababu hatukuwa na vitu vingi. Tukaenda pale moja kwa moja kwa mama. Tulipokelewa pale, lakini tulikuta watu nyumbani walikuwa wanaandaa mapishi, yani kama vile kulikuwa kuna shughuli hivi.
Nikamuuliza pale mama. Mama akasema anataka kumfanyia party Jovan kwa sababu amekuwa ni baraka sana katika maisha yetu. Nikasema asante mama. Wala tusijali mwanangu. Msikilizaji, unajua nilifurahia, lakini Jovan naye alikuwa yuko busy sana na simu yake. Nikamuuliza, baby, mbona uko busy sana? Akasema anawasiliana na watu wa nyumbani baby, hakuna shida. Nikamwambia okay sawa. Tulikula usiku huo, Shemu akaaga akasema yeye na Jovan wanaenda kulala hoteli, wamepata vyumba huko, kwa hiyo hawawezi kulala hapa nyumbani. Nikasema sawa. Basi tuwapeleke. Wakasema sawa. Kwa tulienda hoteli, walikuwa wamechukua, kila mtu akaingia pale kwenye chumba cha mpenzi wake. Mimi nikampa pale penzi baby na kisha tukaenda zetu nyumbani sasa. Tukiwa tuko nyumbani, mama aliweza kunifuata. Akaniambia, mwanangu, jiandae. Nguo hii hapa, kesho kuna ugeni wa kina Jovan. He? Unajua nilishangaa, nikamwambia mama, Jovan ni mgeni nchini hapa jamani. Wageni wake sasa wanatoka wapi? Ana ndugu hapa? Mwanangu Jovan anakuja kutoa mahari kesho. He? Mama, mbona mimi sijui hilo? Ndo nakwambia sasa. Mama, mbona huyu hana ndugu huko Tanzania? Sasa anatoaje mahari? Ni sijaelewa. Kuna watu wa kwao wametoka Dar. Sijui unaelewa? Wanakuja kama wawakilishi wa wazazi wa Jovan. Wanataka kukuoa. Sijui unanielewa mwanangu. Mwenzio huyu anataka akiondoka awe amekamilisha taratibu zote ili asipate pingamizi. Jamani, nilishangaa. Sikuamini. Mamangu akaniambia, pamoja na matatizo yako mwanangu, pamoja na matatizo yako yote na majanga yako yote, Mungu amekuwa ni mwema mwanangu. Hatimaye unaenda kunipa furaha, unaenda kunipa heshima, unaenda kunipa kiburi dhidi ya ndugu ambao walikukataa na kukuona wewe hufai. Na nimewapa habari mama zako wadogo wanakuja usiku wa leo. Nikasema, mama, hivi ni kweli unachokisema? Ndiyo mwanangu. Ninachokwambia ni chenyewe mwanangu. Sina haja ya kukutania, sina haja ya kukuongopea. Mungu amekuona mwanangu, mshukuru sana Mungu. Jamani, nilifurahia sana sana sana. Kwanza nililia kwa furaha. Nikampigia Jovan, nikamsema kwa kutoka kuniambia. Jovan akasema ananipenda sana. Basi usiku mwingi kina mama mdogo na shangazi walifika, tena shangazi yule mme wake aliyekuwa amenibaka na mama mdogo alikuwa amenifukuza Dodoma, wote walikuja. Walinifuata pale chumbani kunisalimia, huku mama mdogo akisema, umalaya kumbe unalipa eh? Umekota mzungu sasa hivi, sijui mzee, sijui au mme wa nani. Basi wakawa wanacheka pale pale. Shangazi akasema, nimekuja kushuhudia mimi kitoko kinachokwenda kukuoa wewe. Mimi nikatabasamu tu, wala hata sikujisikia vibaya. Kulipoweza kukucha mambo yalikuwa ni mengi kusema ule kweli. Mimi nikaandaliwa. Muda wa saa 6 kina Jovan waliweza kuja pale, walikuwa na wazungu kama wanne hivi, wawili wazee, wawili watu wazima, mwanamke mmoja na wanaume watatu, na shemeji pia alikuwepo. Waliingia pale sebleni wakajadili pale mahari ikatolewa, nikaitwa pale na kuvalishwa pete. Kiukweli majirani walishangaa sana na walifurahi pia. Mama mkubwa alikuwa na shangwe mno. Mimi ndo kila muda nilikuwa namshukuru sana Mungu. Kina shangazi walibaki kimya, maana waliona Jovan ni mkaka tuna yuko njema, maana mahali walitaje kubwa lakini ililipwa yote. Na kumbe mshenga alitafuta shemo mume wa Tuli yani. Tuliwashukuru sana. Siku iliyofuata tulienda Dar es Salaam, huko kina Tuli walirudi zao Songea. Mimi nikaenda na bibi wangu Dar na wale wazungu wengine. Bibi alinifanya pale shopping. Tukakutana na mtu wa kunisaidia. Tukatafuta pale nyaraka za kuweza kusafiria kwenda nje ya nchi. Bibi akasema ubalozi hakunaga shida, maana mmoja waliokuja kutoa mahali anafanya kazi ubalozini. Jamani, nilienjoy, nikampa pale bibi penzi moja zito mno, huku tukipeana ahadi nyingi sana, ahadi nzuri nzuri. Nililia sana lakini hakuwa yani pakuwa na namna. Anaondoka. Lazima akafanye kazi, hata kama nikilia haitosaidia kitu. Siku ya safari nilimsindikiza airport kisha akaondoka zake. Bibi akaniacha mimi nikiwa ninatia huruma sikwambie mtu. Nilitoka zangu pale nikarudi hotel kisha nikaenda kwa Hawa shoga yangu. Hawa kwanza aliponiona nilikuwa na huzuni. Hawa akaniambia, dia, wazungu sio waongo. Na huyo kawa mmeo sasa. Wala tusiwe na wasiwasi, mtaonana tu. Nikasema unachosema ni kweli mpenzi. Basi nilikaa kwa Hawa kama siku moja, nikapigiwa pale simu niende kwa ajili ya kuweza kujaza baadhi ya taarifa za passport.
Hawa walikuwa kazini, nikaona okay, acha niende peke yangu. Nilitoka huyo mpaka huko nilikokuwa nimeitwa. Nilifika pale nikawa nimekaa. Mara akapita kaka mmoja hivi, alikuwa amevalia vizuri, mrefu hivi, mzuri sana, mweusi. Alikuwa anaongea na simu. Nilipomwona kwanza moyo wangu ulifanya pa, nilishtuka. Nilimtizama. Mara kaka naye akanitizama. Macho yetu sasa akawa anafanyaje? Yamekutana. Unajua nilizidi kuchanganyikiwa nyinyi huyu kaka. Naye mara akasema okay, ngoja nitakupigia. Akakata ile simu akasogea nilipokuwa. Akasema dada mambo. Sauti yake ilinichanganya. Nikataka kujibu nikashindwa. Sauti ya kunitoka, nikameza mate kisha nikamwambia safi. Umesikilizwa? Nikamwambia bado. Una issue gani hapa? Nikamwambia nimeitwa kuja kujaza taarifa za passport. Ah, okay, njoo. Kweli alinishika mkono. Kitendo cha kunishika mkono, mapigo ya moyo yalinienda mbio. Nilianza kutetemeka, sikwambie mtu. Uwi, nyie. Nina nini na huyu mkaka? Mbona iko hivi? Damu yangu ilikuwa inakimbia mwilini, asikwambie mtu. Yaani jinsi tu alivyonishika. Anatembea huku akawa ananivuta. Mikono yangu ilianza kutokwa na jasho, asikwambie mtu. Huyu kaka sijui alikuwa na nini jamani, sijui alikuwa na dawa. Japo kisura anaonekana ni mdogo hivi, sio kama umri wangu. Huyu ni mdogo, ila mbona kama ananidatisha, mbona kama ananivuruga akili. Basi tuliingia hadi ofisini. Akakaa pale upande wa kiti cha kuzunguka. Akasema karibu, karibu kae dada. Nikamwambia asante. Nimekuona pale sura yako hiyo. Sasa hapo mimi huku moyo sasa unanenda mbio, sijui kwa nini. Nikacheka. Nikasema sijui kama uliniona. Yeah, nimekuona. Unaitwa dada nani? Na uliandikisha lini? Naitwa Paris Jimmy. What? Yule kaka unajua alisimama, alibadilika ghafla nilivyomtajia jina langu. Nikasema mimi naitwa Paris Jimmy. Yule kaka akanitizama akasema dada unanitania au? Nikamwambia hapana kaka, mimi naitwa Paris Jimmy, vitambulisho vyangu hivi hapa. Nikatoa pale vitambulisho vya kazi, vya kura, akachukua akasoma, akasema una uhakika unaitwa hivyo? Nikamwambia yes. Wewe ni mzaliwa wapi? Bukoba. Yule kaka alishika kiuno akageukia ukutani. Mimi nilikuwa namshangaa kuna shida gani? Au anahisi mimi ni tapeli? Hasa akiwa amegeukia ukutani akasema wazazi wako ni wa taifa gani na wako wapi? Hilo swali aliloniuliza unajua nilinywea. Maana kila nikikumbushwa kuhusu wazazi wangu huwa naumia sana. Nikamwambia wazazi wangu mimi ni wa Tanzania wa Bukoba, walifariki na kuzikwa Bukoba. Yule kaka huko akiwa ameangalia ukutani akasema mlizaliwa wangapi kwenu? Huyu sasa mbona ananiuliza sana kuhusu mimi au ndo maswali ya kupata karatasi? Haya basi ngoja nimjibu. Nikamwambia bwana sikiliza, tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu. Mdogo wako yuko wapi? Nikamwambia wewe kaka, wewe mbona unaniuliza maswali binafsi? Kwani anahusika, yani anahusika, yani sasa akiwa bado ameangalia kule ukutani akasema dada, unajua kila kitu kinachokuhusu lazima tujue ili kuweza kukuamini. Hapo alikuwa anaongea kama mtu vile anayelia, yani anayevuta mafua. Sasa mimi sikuwa na jinsi zaidi tu ya kuweza kujibu kile ambacho anakisema. Nikasema mdogo wangu pale nikajikuta nimekaa kimya kwa muda. Unajua nilihuzunika kwa maana ya kwamba kusoma kwangu, ndoto zangu nilikuwa nimtafute yeye ili niweze kumlea. Machozi yalinitoka. Akaniambia mbona unijibu dada? Nikasema mdogo wangu tulitenganishwa mimi na yeye baada ya wazazi wetu kuweza kufariki. Mimi nilichukuliwa na shangazi, yeye na mama mdogo, lakini sikuwahi kumuona tena na sijui alipo mdogo wangu mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe. Sijui ana hali gani. Nimejaribu kumtafuta na kumuulizia sana, nikaambiwa aliondoka kwa mama mdogo kitambo sana, hivyo sijui hata alipo mdogo wangu. Hivi uliwahi kumkumbuka? Hata unampenda kweli? Kaka, duniani hapa sina mtu zaidi ya huyo mdogo wangu. Nimehangaika, nimeteseka sana katika maisha. Nilivumilia yote na kusoma kwa tumaini la kwamba nitakuja kumtafuta mdogo wangu nimlee. Yeye ndio sababu ya mimi kuvumilia mahangaiko na mateso yote. Nampenda, ni damu yangu, tulizaliwa wawili tu. Sasa una kazi hapo, si ndio? Nikasema yeye kazi ninayo. Baada ya kupata kazi ulimtafuta mdogo wako? Niliendelea kuulizia ndugu, maana sikuwa na picha hata ya mdogo wangu, sijui hata anafananaje sasa hivi. Nimeliweka katika maombi, Mungu anisaidie nimpate tu mimi mdogo wangu. Okay, sawa. Je, uliwahi kwenda huko Bukoba labda kuulizia, labda alirudi kwenu? Nimeishi maisha mihangaiko sana kakangu. Sikuwahi kuwa na uwezo kabisa wa kufanya hivyo. Nimetulia baada ya kupata kazi na sikuwahi hata kuwa na nauli ya kuweza kunifikisha Bukoba. Na pia niliambiwa na kina baba mdogo kwamba tusije kukanyaga kule, eti hatuna chetu, na mama mkubwa alinionya, kwa ndo nikaogopa kabisa kwenda Bukoba. Ndio, okay, sawa sawa. Huyu kaka alibaki anatizama nje. Mimi nilikuwa nalia tu muda huo. Yule kaka akageuka haraka haraka na kisha akatoka nje. Mara kaja mkaka mwingine akasema, dada, nimekuja kukusikiliza. Nikasema, wewe kaka, mbona kuna mtu hapa mimi alikuwa ananisikiliza yule mwingine? Hakuna shida, yeye kaenda kufanya majukumu mengine, kwa mimi niko hapa kukusikiliza. Nikasema okay, sawa. Kwa pale nilijieleza alivyoniuliza, lakini yeye alikuwa haulizi kama yule kaka wa mwanzo. Yule kaka wa mwanzo alikuwa na maswali mengi mno. Sasa huyu wa sasa hivi mpya huyu akaniambia, tutakupigia simu, hebu acha namba zako za simu zote. Nikasema sawa. Nikaacha pale namba zangu za simu nikatoka, lakini nilikuwa najiuliza sana kuhusu yule mkaka wa mwanzo. Hata sikulijua jina lake na kwa nini alikuwa ananihoji vile maswali binafsi, yani personal sana, alikuwa ananichimba. Alafu pia hata nilivyomuona nilijihisi tofauti ujue. Kwa hiyo sikupata majibu ambayo nilikuwa najiuliza moyoni mwangu. Mimi niliamua kuondoka pale, nikaenda moja kwa moja kanisani, nilisali sana, nikamwomba sana Mungu anionyeshe mdogo wangu. Nimemmiss mno. Natamani kumuona sasa na sijui wapi alipo. Sijui ana hali gani. Yaani leo hii nilimkumbuka sana baada ya kumuongelea. Kwa nilisali na kulia mno mpaka mchungaji aliniita, maana ilikuwa ni siku ya ibada na nilijiingilia tu kanisani. Nilivyosikia wanaimba tu mimi nikajiingilia kanisani. Mchungaji alinifuata pale akasema, mwanangu, mbona unalia sana? Nini kimeujaza moyo wako? Eti mwanangu. Nikasema nina huzuni sana mchungaji. Kwa nini una huzuni? Hapo mchungaji nikamwelezea historia nzima ya mimi pamoja na mdogo wangu na kwamba nahitaji sana kuweza kumuona mpaka moyo wangu unauma sana. Mchungaji akasema hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Tusali. Basi tulisali pale. Niliomba mno kwa machozi. Mchungaji akasema wakati utafika utaonana na mdogo wako. Muamini Mungu. Nikasema amina. Kwa niliondoka pale na kurudi kwa Hawa, huyu shoga yangu. Ilishakuwa jioni na hata kula pia sikula. Nilimkuta pale Hawa mwenyewe anapika. Akasema, Dia, mbona ulikuwa upokee simu? Nikamwambia bwana wewe acha tu mpenzi. Nini tena? Ikabidi Hawa nimsimulie kilichokuwa kimenikuta. Hawa kwanza akaguna akasema, Dia, una mzungu wewe. Sasa moyo wako kwa nini unarukaruka kwa mtu mwingine? Nikasema hata sijui, ila tu nilivyojisikia kwa yule kaka kusema kweli hata sijijui yani. Na alipoweza kunichosha ni kuniuliza historia yangu. Yani hapo ndo nimechanganyikiwa kabisa. Alikuulizaje? Hawa aliponiuliza ile swali nikamsimulia. Hawa akaniambia, mbona kama alikuwa anakuchimba tu. Au atakuwa anamjua mdogo wako? Nikasema hata sijui. Au yeye ndo mdogo wako? Nikasema hapana. Hawezi kuwa mdogo wangu. Ningejua tu kama ni mdogo wangu, maana mdogo wangu kisura chake kilikuwa kama mama. Na mimi sijai kumsahau mama hata siku moja. We, yule sio. Basi atakuwa anajua au ana historia kama ya kwako, normali itakuwa iko hivyo. Nikasema labda. Ila dia njaa inaniuma sana. Kuna sambusa nilikuletea baby kula. Ziko kwenye hotpot tena nilipata za moto moto. Chukua na juice kwenye friji. Poza njaa shoga yangu, napika hapa wali kuku leo, nataka mke wa mzungu furahi. Nikasema tena umenikumbusha, ngoja nimtafute bibi wangu. Na kweli mtafute bwana. Kwa kweli nilijaribu kumtafuta akawa hapatikani. Nikamtumia message nyingi sana za kummiss. Nikula zangu pale sambusa nikajilaza kwenye sofa huku nikiwa naangalia TV. Mara message ikaingia kwenye simu yangu. Ilikuwa imeandikwa umefika salama. Ulihudumiwa vizuri. Mimi ni yule kaka ambaye nilikusikiliza mwanzo. Nisamehe sana kama nilikuumiza na maswali yangu. Unajua kwanza nikatabasamu nikamwambia Hawa, yule kaka bwana kanitumia message. Kasemaje? Hapo Hawa nikabidi nimwambie. Hawa akaniambia wewe dia, kuwa makini. Mimi namwaza mzungu wangu bwana. Nikasema sikiliza, siwezi kumsaliti mzungu wangu. Basi nikamjibu yule kaka, nikamwambia bwana mimi nilifika salama, asante sana na usijali, ulikuwa unafanya kazi yako. Yule mkaka baada ya mimi kumtumia ile message akaniambia una issue gani kesho? Je, naweza kukuona? Nikasema kesho nina kaubize, maana natarajia kuweza kuondoka kesho kutwa kurudi kazini. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia Songea. Kumbe mbali eh? Nikamwambia ni mbali. Tafadhali bwana, nakuomba katika ubizi wako, naomba nikuone hata kwa dakika chache, ni muhimu sana, tafadhali nakuomba sana. Hapo mimi nikamwambia shoga yangu Hawa. Hawa akaniambia bwana mpuze huyu anataka tu kukutongoza na wewe. Na wewe ulivyojisikia shoga yangu, shauri yako. Mimi kama shoga yako nakwambia usimpe nafasi, tulia na mzungu wako, shetani wewe anakujaribu. Nikaona okay, ni sawa, ngoja tu nimjibu. Nikaandika, sikiliza kakaangu, nitakujuza maana nina mizunguko mingi sana. Akasema sawa.
Basi aliniaga pale yule mkaka akasema usiku mwema, na mimi nikamwambia nawe pia. Kwa hiyo niliendelea na hawa huyu shoga yangu. Tulikula pale msosi tukalala huku tukawa tunapiga story. Kulipoweza kukucha mimi nikaamka, na baada ya kuamshwa na simu ya bibi wangu alikuwa amefika kwao. Kwa hiyo mimi nilifurahi nikamshukuru Mungu. Bibi wangu mzungu akaniambia nimekumisi sana. Nikamwambia hata mimi pia baby. Naomba basi nipumzike, ujua mimi nimechoka sana mpenzi. Nikamwambia okay sawa baby. Una ratiba gani? Nikamwambia leo bwana mimi naenda tu kwa Rita, kisha nitaenda beach na hawa, basi hivyo sina ratiba. Lakini nitaenda kubook ticket kwa ajili ya safari. Okay sawa baby, take care. Ujua mimi nakupenda sana mke wangu mtarajiwa. Kama nakupenda pia. Pete yangu iko wapi? Mzungu aliponiuliza hivyo nikamuonesha pete yake. Akasema oh asante sana baby. Nikamwambia hii mimi nitavua nikifa. Kwanza nikifa nataka nizikwe nayo. Mzungu akacheka mwenyewe akasema nakupenda sana mpenzi wangu, wewe hufi utaivaa milele. Basi nami nikacheka pale tukagana. Niliamka na hawa wangu tukaenda zetu kwa Rita, na kisha hao tukaenda stendi kukata tiketi, kisha bichi sasa kwa ajili ya kula maisha kuenjoy. Mida ya saa 9 hivi za usiku kaka aliweza kunipigia simu nikapokea. Akaniambia mbona hujanitafuta jamani? Nikamwambia nimekosa kabisa muda. Jamani nakuomba sana, naomba basi nikuone hata kwa dakika chache. Nina jambo la muhimu sana nataka kuongea na wewe. Nikamwambia okay basi nitakujuza unikute wapi. Na okay sawa. Nikakata ile simu. Rita, wakina Rita sasa wakaniuliza. Mimi nikawaambia, wakasema hakuna kuonana naye huyo kaka. Mimi nakwambia huo nani naye kwanza ngoja. Wakachukua pale na simu yangu wakablock ile namba yule mkaka. Wakasema wewe ushaolewa na mzungu, usituletee mambo yako hapa meusi. Wewe vipi? Mtu mwenyewe hujui kujishikilia wewe. Basi nikacheka kusema ukweli, tukaendelea pale na bata mpaka usiku, na muda wote mimi simu yangu walikuwa nayo wao. Walikuwa wananipa message za Jovan au simu ikiingia Jovan basi. Kiukweli Jovan alivyoondoka Tanzania aliniacha njema. Nilikuwa na pesa mbwa haruki, mke wa mzungumie, utaniambia nini? Tulirudi saa 6 nyumbani na ndipo nikapewa simu sasa na kina rafiki zangu hao. Basi nikapanda pale kitandani, nikaongea pale na bibi wangu tukaagana. Mara message ikaingia katika simu yangu, nikaifungua, ilikuwa imeandikwa dada, hunijui sikujui, naomba basi ujiheshimu. Achana na bwanangu nakwambia. Yaani umemuona mtu smart handsome unamparamia tu, mtakuja kufa kwa kuparamia mabwana za watu, koma. He? Unajua kwanza nilishangaa muda huo hawa alikuwa na koroma, yani amepiga usingizi wa hatari. Sasa nikawa nawaza huyu nani tena? Kinyamkela gani hiki? Nikaona okay, acha nimjue. Nikaandika pale, wewe nani? Na bwana wako unayemzungumzia unamzungumzia bwana wako gani? Oh, we malaya sana kiasi kwamba hujui bwana gani ambaye mtu uko naye. Malaya mkubwa, anasema hivi achana bwanangu. Mwe ukweli huyu sijui vipi. Mimi na wabongo wapi na wapi? Mimi nishavuka huko. Sote zangu. Nikamwambia sikiliza wewe dada. Mbona kama vile unajitekenya alafu unacheka mwenyewe? Nimekuuliza bwana gani humtaji? Mbona hujiamini unatukana tu? Alikwambia mimi nina shida na wabongo wenu au nani? Oh, unajikuta wewe wa mbele, mbona una haha na bwanangu? Unajifanya umjui Po, umjui Po Jimmy wewe ambaye kutwa anakulilia akiomba muonane, eti hata kwa sekunde unajifanya hujui, malaya mkubwa wewe. Hapo kidogo nilishtuka kuonana na Paul Jimmy. Maana hilo Paul Jimmy ndio jina la mdogo wangu. Kwanza ilibidi niamke pale kitandani, alafu nilikuwa na sweat nikakaa kitandani. Nikaitafuta ile namba kwenye namba zilizokuwa zimeblokiwa nikaikuta. Maana sikublock watu wengi. Nikaingia kwenye M-Pesa na kutana pale na jina la usajili Paul Jimmy. Ui! Huyu kaka ni mdogo wangu au ni nini? Unajua pale kwanza machozi yalianza kunitoka kwa sababu nilichanganyikiwa. Nikaamka pale nikaanza kuvaa nguo. Hapana. Huyu ni Paul jamani? Hell no. No. Lazima nijue. Kwa hapa nikaitoa ile block ile namba na kisha nikaipiga ikawa ipatikane. Nikawaza nifanye nini? Hapo navaa nguo. Shoga yangu alikuwa anakoroma vibaya mno. Hana hata habari. Nikawaza nini nifanye? Lazima huyu Paul nionane naye anieleze inakuwaje na jina kama la mdogo wangu. Nilipiga ile namba ikawa haipatikani hata kidogo. Nikaona okay, ngoja. Nikapiga namba ya huyu mdada alikuwa amenichamba. Ikaita ikakatwa. Nikamwambia tafadhali naomba upokee simu tuongee. Au tuongee nini, labda wewe malaya tu. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi nina shida tena sana tu. Nakuomba pokea simu. Wewe pokea, unaweza ukawa ni msaada wangu, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. We dada chizi nini? Mimi msaada wako, mimi msaada wako, umekuwa na akili wewe. Nikamwambia dada sikujui hunijui. Na kwa hayo matusi mimi nakusamea tu bure kwa sababu mimi ni mwanamke na naelewa kwamba unampenda Po wako na ndio maana unanitukana. Lakini mimi sina mahusiano na huyo Po kimapenzi, ila mimi ni dada yake, naitwa Paris Jimmy. Sasa yule dada akasema nini? Wewe umetumwa nini? Umeona uje na gia hiyo si ndio?
Dada wa mume wangu mimi alishafariki, wewe ni msukule au mzimu? Hapo nikashtuka, akafariki. Nikamwambia hebu naomba uniambie unaishi wapi nije tuonane, na kuomba kesho mimi nasafiri, natakiwa kazini, na wewe ndio mtu pekee ambaye umeniambia kwamba huyo kaka anaitwa Paul. Mimi Paul ni mdogo wangu na mimi ni Paris Jimmy, tafadhali wifi yangu nisaidie na kuomba, niko chini ya miguu yako. Amekuwa akitaka tuonane lakini mimi sikumtambua. Kwa na kuomba nikuone wewe kisha nikuoneshe vitambulisho ili uweze kuniamini. Yule dada hakunijibu kitu, mimi nikampigia akapokea. Wewe unanitania wewe mwanamke, si ndio? Umetumwa wewe, si ndio? Ndugu zako wamekutuma eh? Maana tangia kafanikiwa vituko viishi. Nikamwambia wifi yangu mimi nimezaliwa wawili tu, yani mimi na mdogo wangu Paul. Nilienda kazini kwake bila kumtambua yeye na nahisi yeye alinitambua, kwa akataka tuonane tuongee. Mimi nikampuuza. Ulivyonitajia hilo jina ndo nimepata picha, naomba unisaidie wifi yangu. Nimuone tu mdogo wangu. Mimi ni Paris, mimi sijafa, dadake mimi ni mzima. Naweza kukutumia hata vitambulisho vyangu WhatsApp kama hutojali. Oh, makubwa haya nitumie nione. Nikakata ile simu, nikasave ile namba yake, nikapiga pale picha vitambulisho faster faster nikamtumia. Akaona akasema, makubwa haya, we Paris kweli wewe? Nikamwambia ni mimi. Hasa mbona sasa hivi usiku? Nikamwambia kama nilivyokuambia mimi natakiwa nisafiri kesho. Nikamtumia pale na picha za ticket, nikamwambia siwezi kulala bila kumuona na kuomba unisaidie wifi yangu tafadhali. Sijamuona miaka mingi sana. Hapo msikilizaji, naandika hizo message hapo chozi linanitoka. Yule dada akasema kwani wewe uko wapi? Nikamwambia nilipo. Okay, mimi nipo kwangu Tabata, ila yanakaa Mikocheni. Nikasema okay sawa. Basi naomba chukua usafiri wowote ule njoo nilipo tafadhali, maana mimi niko jirani na Mikocheni. Yule dada akasema okay sawa. Baada ya muda akaniambia nakaribia hapo, niko na bodaboda. Nikamwambia okay poa. Mimi jamani nilitoka kabisa nje, niko na pochi ya pesa pale. Kweli yule dada alifika, nikaona pale nikadada fulani vikamcharuko kamjini kanaonesha kako hivyo. Nikamsalimia pale, nikamlipia usafiri. Akasema kweli dunia ndogo, unajua poa, anajua dada yake alikufa. Nikamwambia ndio. Na hata mimi nimeshangaa hapa alivyoweza kuniona na alivyoniuliza yale maswali mengi sana, lakini sikumuelewa. Sasa hivi sasa wewe ndio umenifungua, nimeweza kuelewa. Yule dada akaniambia ila alijazwa uongo mwingi inaonesha, sijui hata itakuwaje. Nikasema damu ni nzito kuliko maji dadangu. Nimepitia mengi sana, najua mimi na mdogo wangu tunapatana. Yaani hapo nilikuwa naongea kuchozi linanitoka. Yule wifi akasema wala hata usilie maiwi, mimi nitakusaidia, ila tu nihakikishie na wewe pia utanisaidia, maana mdogo wako simuelewi elewi, ana wanawake wengi afu mimi nampenda na mkubali. Nikamwambia hata usijali, hilo limeisha. Basi tuliangazangaza pale, ikatokea bajaji tukaichukua tukaenda hadi Mikocheni B huko kwenye nyumba fulani hivi ilikuwa ina geti zuri na fence kubwa tu. Akaniambia mdogo wako ndo anaishi humo. Basi tuligonga pale, mlinzi akatufungulia akasema nani yenyewe? Kale akasema mimi Jemima bwana, wewe vipi? Mlinzi akasema bosi anajua unakuja lakini nimekuja na dada yake kumleta, amefika usiku. Hivyo fungua tu mlango. Mlinzi akasema dada yake? Ndiyo bwana, wewe muoni kwani? Najua atakuwa na mwanamke humo ndani po, lakini kikubwa ni dada yake huyu hapo alipoteana miaka mingi. Kama uamini mfate, mwambie Paris Jimmy kaja uone. Mlinzi akatuambia pale okay nakuja. Kwa mlinzi alituacha pale, si tuko nje ya geti. Hapo akapiga simu naona. Mara mlinzi akafungua pale geti tukaingia. Nikaona pale mlango wa nyumba kubwa ulikuwa unafunguliwa. Alitoka Paul akiwa yuko na bukta tu, mbio mbio akawa anakuja anatembea haraka haraka. Mimi nikasimama pale, machozi yalikuwa yananitoka tu. Alinikaribia akasimama akawa ananitizama. Mimi nilimkumbatia nikamwambia Paul, kwa nini hukuniambia dada yako ya kwamba ni wewe? Paul, nisamee kwa kuto kukutambua mdogo wangu. Walitutenganisha bado ile hali tukiwa wadogo. Lakini nilikutambua moyoni mimi Paul kwamba wewe ni mdogo wangu. Naomba unisamee dadako kwa kupotea na kuto kukuona, labda sikukutafuta vya kutosha Paul. Umeishije? Umekuaje? Jamani, ulikuwa unaishi wapi? Umepitia mangapi? Lakini yote kwa yote niseme asante Mungu, Paul wangu huyu hapa mzima. Hapo nililia mno. Naye Paul alikuwa analia maskini ya Mungu, lakini alikuwa haongei. Nikamwambia Paul, nisamee mimi mdogo wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu Paul. Jamani, wazazi walipokufa ghafla na sisi tukatengana, nilikuwa na kuwaza na kufikiria kila siku mimi wewe ndo ulikuwa taa kwenye kila giza nililokuwa nalipitia. Ulikuwa wewe ndo nguvu yangu kila pindi nilipokuwa nimeshindwa. Mungu kanionesha kwako. Hapo msikilizaji, mimi bila kutarajia, jamani nililia mpaka nilikosa nguvu sasa. Nikamwambia Paul, wazazi wetu wangekuwepo tusingetenganishwa Paul. Tulipendana mimi na wewe mdogo wangu. Wazazi wangekuwepo nisingebakwa na mjomba, nisingefukuzwa kila nakokwenda, nahangaika mimi Paul.
Ningekuwa na wewe ungempiga mjomba sinibake. Unajua nililia mpaka nikapoteza fahamu. Nilikuja kuamka niko kitandani nimelala, pembeni namuona Po pamoja na mkaka mwingine. Nilivyomwona Po niliendelea pale kulia. Po alikuwa amevimba macho, akanisogelea akaniambia, sister, nyamaza kulia, mimi niko hapa sasa hivi. Siendi popote na sikuache hata sekunde. Niko hapa dadangu, sawa? Nikamwambia siamini Po. Ni wewe kweli Po? Ni mimi sister. Ni mimi Po mdogo wako dadangu. Nilikutafuta sana wakasema wewe umekufa. Nikamwambia sijafa, mimi nipo Po, nipo sijafa. Nimekuona dadangu, nimefurahi. Hapo Po alikuwa anaongea huku analia. Alinishika mkono wangu akaubusu, akanibusu na kwenye paji la uso. Jamani nilihuzunika. Nilikumbuka wazazi wetu, nililia kwa sauti nikasema, baba na mama, watoto wenu tuko hapa leo. Nimempata Po wangu mimi. Nikasema, Po ulikuwa wapi wakati mimi nateseka mdogo wangu? Po nimepitia mengi mimi. Po akasema nipo hapa sasa hivi dada. Nilikulilia msiba mimi, kumbe uko hai. Sikuamini ulipoweza kuniambia jina lako. Leo dadangu nilihisi naota. Sasa yule kaka akasema, Po, naomba jikaze, dadako hali yake sio nzuri sana. Kesho mlete hospitali tujue kwa nini alianguka na kuzimia. Po akasema asante bro, nitafanya hivyo. Okay sawa, usimfanye awe na hisia nyingi sana. Po akasema sawa bro. Yule kaka akasema mpe hizo dawa nilizokupatia, mimi naenda. Basi chochote kitakachotokea nipigie simu mshikaji wangu, nitakuja spidi. So unajua kwamba niko zamu kazini. Po akasema najua, asante sana rafiki yangu. Yule kaka akasema sister, usiwe na wasiwasi, mdogo wako umempata sasa hivi, zingatia afya yako sawa? Nikasema sawa. Basi yule kaka akaondoka. Po alikuja pale akalala pembeni ya kitanda changu. Nilijisikia raha sana, nikamwambia umekuwa Po, una wadada yani jamani. Alicheka pale. Akasema sister, nimekuwa sana. Ndiyo nimekuwa. Nikamwambia mbona uliondoka kwa mamdogo? Ah, mamdogo alikuwa ananitesa sana sister. Mateso mengi, chakula sipewi, nilikuwa kama vile mfanyakazi, nalazwa nje nikikosea kidogo tu na chakula sipewi, esea, nilichoka nikaamua kutoroka. Sasa ulienda wapi mdogo wangu? Nilienda mtaani, nikakaa sana mtaani, nikawa kama chokora. Nikawa nafanya kazi za hapa na pale nipate kula, narudi kulala mitaroni au sokoni. Yaani popote pale giza linaponikuta mimi nalala. Hadi pale nilipokutana na mtoto mmoja hivi wa kike alitaka kubakwa na watoto wenzangu wa mitaani. Niliweza kumsaidia na ndipo nikapigwa na wale watoto nusu hata waniue. Niliachwa pale nikiwa sijitambui kabisa. Nilikuwa sijitambui kwa kipigo. Nilipoteza fahamu. Kumbe yule mtoto aliona. Wakati anakimbia akaenda kuambia wazazi wake. Waliponirudia ndo akakuta mimi pale nimezima. Wakanipeleka hospitalini na nilipopona wakaniuliza, nikawaambia ukweli, wakaanza kunilea. Walikuwa na maisha ya kawaida, sio matajiri. Lakini niliishi kwa furaha na nikasoma kwa bidii mpaka sasa wao ndo familia yangu. Mpaka nimepata kazi pale uhamiaji. Wao ndo kama familia yangu. Paul alipokuwa ananisimulia nilihuzunika. Ni kama vile nilikuwa naona alivyokuwa analala mitaroni. Baridi, mbu, wadudu, vyote vilikuwa ni vyake, mvua, jua, maskini ya Mungu mdogo wangu. Nilijikuta nalia msiba upya huku nikisema pole sana mdogo wangu, nisamee mimi dada yako, sikuwepo kukulinda. Akaniambia amepita dada, asante dadangu, lakini hakuna siku sijawahi kukwaza. Nilimtafuta mamdogo mwingine wa Dodoma kukuulizia, lakini mamdogo alisema kwamba ulitembea na anko wa Mwanza, ukafukuzwa, ukaenda kwake, ukawa unamtega mume wake, akakufukuza, lakini ukapata mwanaume mwingine, ndio ukapatwa na majanga, ulifumaniwa na mwanaume wa mtu akakupiga hadi ukafa. Alisema kwamba dadangu ulikuwa ni malaya muhuni sana, usikii, na ukasema kwamba huna hata hamu ya kuweza kuniona na hutaki hata kuniona, hunipendi eti. Kiukweli kwa maneno yale dadangu mimi nilikuchukia, lakini nilivyokuona leo niliona kama vile muujiza. Niliona machoni kwako ya kwamba huwezi kuwa umeyafanya yale yote nilikuwa naambiwa. Nilitaka kukupotezea lakini nilishindwa. Moyo wangu ulikuwa unaniuma mno, na ndio nikakutafuta, nilitaka nikuambie ukweli. Nikamwambia mdogo wangu sio kweli kabisa. Hayo ulioambiwa sio ya kweli. Hapo ilibidi nimsimulie yote Po. Sikuacha kitu. Alishakuwa mkubwa, alikuwa anaelewa yote. Mpaka sasa hivi ana mademu, hivyo nilimsimulia historia nzima. Mpaka masuala ya kutoa mimba, hadi kuwa na mzungu, kila kitu nilimwambia. Po akasema da, pole dadangu. Ulikosea kwingine kama binadamu, lakini siwezi kukuhukumu. Lakini nimefurahi sana kukuona uko mzima dadangu. Nakupenda sana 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 dadangu.
Basi tuliongea mno mpaka kuna kucha. Yaani tunaongea tu, mara simu yangu iliita. Alikuwa ni Baby Jovan. Nikamwambia mdogo wangu, akasema pokea tu nimuone shemeji. Nikasema sawa. Kweli nilipokea, lakini Jovan alivyoniona tu akasema, baby, kuna nini? Mbona huko sawa? Nini shida? Nililia kwanza. Akasema, lakini mimi nilikukataza wewe kulia mke wangu. Au nije nirudi, unataka nirudi? Nikamwambia baby, nimempata mdogo wangu huyo hapa. Hapo nilimuonesha. Jovan akasema, wow, really? Paul akamsalimia Jovan. Akasema pale, se, hakuna siku dada yako alikuwa hakutaji. Alikuwa naomba sana Mungu akuone. Naamini Mungu amejibu maombi. Paul akasema pale, amina shemeji. Basi waliongea pale wakatambulishana. Jovan akasema pale, naomba chukua namba kwa dada yako tuwe tunawasiliana. Paul akasema sawa. Kwa kulivyo kucha kabisa kabisa, ilibidi mimi nipige simu kazini kuomba ruhusa ya uongo ya kwamba naumwa. Idris akasema atanisaidia. Basi niliwajuza pale Hawa na Rita kuhusu mdogo wangu, nao pia wakaja kumuona, tukala wote na mimi nililala kwa Po. Kusema ukweli, siku hiyo nikalala tena. Na sio siku hiyo tu, nilikaa kama wiki niko na Po wangu. Naye aliomba ruhusa kazini kwake, kwa tukaenda naye mpaka Iringa kwa mama mkubwa. Mambo ya hospitali kwenda kujua kwa nini nilianguka nilishasahau. Mama mkubwa alilia naye kumuona Po. Tulikaa kama siku mbili ndo tukaenda wote sasa Songea. Huko nilihakikisha kila mtu anamuona na kumjua kama huyu ni mdogo wangu. Tulikaa kama siku tatu, kisha yeye akarudi Dar es Salaam. Mimi hapo nishapewa passport tayari. Nilikuwa na raha mimi. Maisha yangu niliona sasa yameshakamilika. Tulipanga na Paul kwenda kujengea makaburi ya wazazi kabla mimi sijaenda kwa Jovan. Kwa maisha yaliendelea. Hapo kila siku mimi na mdogo wangu tunawasiliana, tunashauriana mambo mengi vibaya mno. Na alinishirikisha na kuniambia mambo yake mengi tu ya ndani, na mimi nikamwambia yote. Yaani tulipendana vibaya mno. Safari yangu mimi iliwadia ya kwenda Marekani. Nilishajiandaa kwa kuomba likizo ya mwezi mzima. Lakini kabla ya likizo niliomba ruhusa kazini nikajenge kwanza makaburi ya wazazi kama nilivyokubaliana na mdogo wangu Paul. Uzuri kazi zetu hizi sisi ruhusa ilikuwa rahisi. Sikutaka niingilie likizo maana nilikuwa nataka nikaenjoy na baby. Basi nilianza safari pale hadi Dar. Mdogo wangu alinikatia tiketi ya ndege na kisha tukaondoka naye hadi Bukoba sasa. Tukafika salama kabisa, tukalala lodge siku ya kwanza. Huku mdogo wangu akisema alishawaambia kina ba mdogo ya kwamba tunaenda kujengea makaburi. Nikaona ni njema. Tulivyoamka tukajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mji uliokuwa wa babangu. Tulikuta pale umejengewa nyumba, tena nyumba kubwa tu nzuri, japo sio kama za mjini. Tukagonga pale, ba mdogo alitukaribisha kwa furaha mno, tukamsalimia na kumpa pale zawadi zake, na mkewe pia akasema wameshaandaa kila kitu kuhusu kujengea, kwa tukafurahi. Na siku iliyofuata tuliendelea pale kujengea, tukamaliza salama. Hapo tunalala lodge, maana ba mdogo unajua hakutuambia tulale kwake. Tulimaliza pale kila kitu, tukaaga kwamba kesho yake tunaondoka. Babu mdogo akasema, mbona hamuulizi mashamba yenu wanangu, ujue bado yapo. Paul akasema tumekuja kwa sababu ya makaburi, hivyo safari ijayo tutakuja kwa sababu hiyo ya masuala ya mashamba. Basi yule babu mdogo akasema okay sawa. Basi tuliaga kwamba tunaondoka kesho yake. Wakasema sawa. Tukarudi jioni lodge. Usiku tukiwa tumelala, nikasikia pale kishindo kama mtu anabomoa hivi mlango. Kusema ule kweli nilishtuka. Hakuwa mlango wangu, lakini mara nikasikia pale, chukueni kila kitu jamani, uhai wangu mniachie. Alikuwa ni Paul, yani mdogo wangu. Ui, nilishtuka. Nikanyanyuka, mara nikasikia pale ah! Ilikuwa ni sauti ya maumivu makali mno. Moyo wangu uliniuma, nikaenda pale kufungua mlango, nikamsaidia mdogo wangu. Ili nafungua, aliingia mtu akiwa na panga lina damu mkononi. Akasema bado wewe sasa mnajifanya eti mtazijia mali zenu, mmezitunza nyie miaka yote iliyopita. Shenzi kabisa. Oya, njooni watu mmalizie na huyu. Kazi ishe kabisa, maana kidume chake hapa tumesha kitwa roho. Huyu tukamfaidi kwanza, maana anavutia huyu, ndo tumpeleke hela. Ui, nyie, alikuwa anaongea huku anaingia ndani. Na mimi nikaanza pale kurudi nyuma sasa kwa uoga, huku nalia natetemeka vibaya mno. Waliingia wanaume wengine wawili. Wako na walikuwa wamevaa maski hivi usoni wote. Nikasema, ye Mungu nisaidie. Mimi nilisukumwa pale nikaangukia kitandani. Wakaanza pale kufungua mikanda, wakafungua zibu za suruali yao kutaka kufanyaje, kunibaka. Hamwezi amini, nilisali na Mungu wangu nikasema, ye Mungu nisaidie. Wale wakaka walizidi kunisogelea, nilijibana kwenye pembe kabisa ya kitanda. Nao pia wakapanda pale kitandani wakaanza kunishikashika. Mara nikamwona mama Naye aliingia pale, sikumtambua yule mama ni nani. Akasema amka, ondokeni haraka, amka, ondokeni, ondokeni, amka. Paris amka, ondokeni haraka. Mimi sikumtambua wala sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini anavyosema kwamba amka, ondokeni kabisa. Wakati huo wale wakaka walikuwa wanacheka, hawakumsikiliza yule mama. Mmoja alitoa mdudu wake akanipanua pale mapaja akataka kuniingiza. Ui, nilipiga kelele, nilishtuka, nikajikuta nimekaa. He, kumbe ndoto. Nilitokwa na jasho, nikakumbuka mdogo wangu na yule mama aliyekuwa anasema amka, ondokeni, amka. Hii ndoto kama ina uhalisia. Unajua nilikuwa na sweat, nilikuwa na jasho linanivuja vibaya mno, naogopa kabisa yani, natetemeka mno. Nikasema no, hapa kuna kitu hapa. Nilijiambia, nikakurupuka. Uzuri ni kwamba nilikuwa nimevaa tracksuit na kila kitu kilikuwa ndani ya begi. Na pia pochi yangu, nilikuwa nikisafiri zaidi, sikutoa hata vitu. Basi nilichukua pale begi pamoja na hiki pochi yangu, nikabeba pale simu ambayo ilikuwa iko chaji, nikaacha pale chaji. Huwezi amini, nilikumbuka simu tu. Basi nikafungua pale mlango. Mlango ulikuwa hujafungwa. Nikaenda chumbani kwa mdogo wangu, alikuwa kalala chumba cha pili tu. Niligonga sana pale mlango, mdogo wangu akaja akafungua. Nilivyomuona kwanza nilimkumbatia, nikamwambia uko sawa? Akasema niko sawa sister, vipi kwani wewe? Nikamwambia chukua kila kilicho chako tuondoke. Ah, sister twende wapi? Saa 8 sasa usiku sasa hivi. Nikamwambia nakuomba mdogo wangu, chukua begi twende tafadhali, na nitakwambia mbele ya safari. Hapo nilikuwa naongea kuna tetemeka. Naye hakuuliza tena, akakusanya pale, tukatoka mpaka mapokezi. Hapo kiloji chenyewe cha kijijini kibaya kibaya, hata mhudumu hakuwepo. Tulitoka pale tukafungua mlango tukatoka nje. Mdogo wangu akasema, sasa tunaenda wapi sister? Nikamwambia sijui, nina hisia tu mbaya sana. Nimeota ndoto ambayo ni mbaya mno. Twende tu mbele ya safari nitakwambia. Akasema basi tusipite barabara, tupite huku nyuma. Mimi hapo moyo wangu ulikataa kabisa yani kupita huko. Hivyo mimi nilikataa, nikamwambia tupite barabara. Akasema sawa. Kwa tulianza kuondoka, tunatembea haraka haraka. Uzuri ni kwamba hatukuwa na mabegi makubwa wala nini. Ile lodge ilikuwa na mataa ya nje. Hivyo tuliambaamba kwenye mwanga na kisha tukapotelea gizani. Kile kitendo cha kupotea tu, niligeuka nyuma kwa mbali, niliona watu wanne wanatokea nyuma ile lodge kule ambapo mdogo wangu alisema tupite. Walikuwa kuna mapanga na makoti meusi wamevalia. Wakawa wanafungua mlango wa lodge. Nikamwambia Po, ona, ona. Mdogo wangu sasa ilibidi ageuke, akasema ha, pamevamiwa pale. Nikamwambia wale walitufuata sisi, sasa tukimbie. Dogo akasema kufika sehemu yenye nyumba ni mbali hapa. Kote hapa ni mashamba, sasa tunafanyaje? Nikamwambia tukimbie tu. Kweli tulianza kukimbia, tulikimbia mno. Hapo barabara ipo katikati ya mashamba ya mahindi. Mara mvua nayo ikaanza pale kunyesha. Mimi nimechoka vibaya mno. Mara tukaanza pale kusikia sauti ya bodaboda kama vile inakuja. Mdogo wangu akasema sister, sister, tuingie mashambani. Twende ndani kabisa ya mashamba mpaka kukuche, hapa hatuwezi kutoboa. Nikaona hii kweli. Tulichepuka pale tukaingia kwenye mashamba. Mara tukasikia ile pikipiki inakaribia na sisi tunatembea kuendelea kuingia ndani kwenye mashamba. Pikipiki ile ikasimama. Tukakisia pale kwamba walipewa lift au ilikuwaje? Au wamepita wapi? Tukasikia mwingine pale, kuna mtu lazima atakuwa atuchoma tu. Maana mpaka wanaingia wanalala, mhudumu aliniambia wapo na wakutoka. Sasa wametokaje tokaje hadi wameondoka? Na mhudumu anasema kabisa alienda tu chooni sio muda. Maana muda wote alikuwa yuko macho. Wametokaje tokaje sasa? Mbona hawaonekani? Sauti hizo tunazisikia. Mtu mwingine akasema pale, au hapo kwenye mahindi ni mashambani humo wamejificha. Mwingine akasema mashamba makubwa haya, tutawatafutaje sasa? Au walifuatwa? Ah, sasa boss tutamwambiaje? Walipaswa kuuawa kama wazazi wao. Oa, kumbuka boss alishasema hawa ni tishio hawa. Ah, oa jamani, tushachukua pesa, tufanye jitihada, tuko mtu nne hapa, tugawanyike. Oya, mmoja anyoshe, labda wako mbele, mwingine tugawanyike huko mashambani, tutawapata hawa. Oa, washeni tochi, oa, washeni tochi pale. Oa, poa poa poa. Tunawasikia hapo. Mimi na mdogo wangu tulishtuka. Poa akaniambia, dada usiogope, kuna mvua kubwa, hawawezi kutupata, na hata kama wakitupata mimi nitapambana, mimi ni mwanaume, nina kisu, wala usiogope. Nikasema chochote kikikupata Po, nitakufa na mimi. Akasema sister, hakuna kitakachoweza kutupata, hatuna hatia na tumewafurahisha wazazi kuweza kuwajengea nyumba yao ya Mungu, na Mungu atatusaidia. Kwa tulitembea mno lile shamba. Shamba lilikuwa ni kubwa, tuliambamba, tuliingia ndani. Hapo giza nene.
Hatuoni mbele wala hatuoni nyuma, mahindi ni marefu mno, mvua inapiga vibaya mno. Tukiwa tunatembea tukahisi kama kuna mtu anakuja nyuma, tena huyo mtu alikuwa anakimbia. Nikamwambia tumekwisha. Mdogo wangu akaniambia tulia dada, tulia. Hapo macho yetu yamezoea kiza. Tukawa tunaonana. Po akasema ule mbele si mti ule? Nikasema ndio. Hapo nanong'ona. Akasema twende. Tukaanza mwendo pale mpaka kwenye ule mti. Ulikuwa ni mti mkubwa sana, tukasimama pale. Mara kaona mwanga unapiga upande wetu, tukajibana kwenye ule mti. Mwanga ulizidi kusogea karibu kabisa na mti. Yule mtu alipofika pale akasimama akasema, ah, hii ni miguu ya watu, afu imeishia hapa. Jitokezeni, tunajua mpo hapa. Kaka akaniambia tulia dadangu. Mimi hapo ndo natetemeka. Yule mtu alisema kwamba mjitokeze tu jamani. Mmeisha. Mnajifanya midomo mirefu, mnataka mali. Ngoja sasa niite company. Sasa kabla hata hajaita, Po alimrukia yule jamaa. Kumbe alishamtega vizuri bwana, alimpiga ngumi akamchoma na kisu cha tumbo. Yule mkaka alipiga kelele, lakini Po akamwaya akamziba mdomoni. Yule kaka alikuwa anatapatapa hivi. Hapo taa yake inawaka. Po alimtoa ile mask usoni alikuwa amevaa. Akachukua simu katika begi, akampiga picha, kisha akasema sasa nakuua sasa hivi. Unaona unavyotoa damu, na kuua na kumalizia kisu cha kifuani na kumalizia. Sema nani aliyewatuma? Usiposema na kuua. Yule kaka alikuwa anatapatapa akasema usiniue, usiniue tafadhali, nakuomba usiniue. Po alimkaba akamwambia sema nani aliyokutuma? Yule kaka tena ni mdogo mdogo tu hivi akasema baba yenu mdogo anasema mnataka mali, tafadhali msiniue. Po aliendelea kumkaba. Mimi nikasema Po inatosha, utamuua. Na wewe utakuwa ni muuaji mdogo wangu, mwache tuondoke, tushajua. Po akasema pale nani aliyewaua wazazi wetu? Yule kaka akasema mimi sijui, mimi sijui, nilikuwa tu mdogo. Po akasema sasa nakupa kazi, tafuta hao watu walioweza kuwaua wazazi wangu. Nina picha zako, nina video zako, nimekuchukua hapa kama ushahidi. Ukifanya tofauti utaishia jela. Okay, sawa sawa sawa. Po akasema utanitafuta kwenye Facebook. Okay, sawa sawa. Mimi nikamwambia tupitie wapi sasa ili tusije tukakamatwa. Nendeni, nendeni mbele, wale wako nyuma. Tukasema okay sawa. Kwa tuliondoka pale, tulitembea na tulipofika mbele Po akasema sister, tubadilishe njia tupite huku. Nikamwambia wapi? Akasema upande tu tofauti na alosema yule. Nikasema kwa nini akati katuhakikishia hivyo? Akasema yule ni jambazi, lazima tu atatuelekeza sehemu ambayo wenzake wapo ili tuuawe naye awe salama. Nikasema alafu kweli. Basi pale ilibidi tubadilishe njia. Tulitembea mno. Tukiwa mbele kabisa tukaona pale mwanga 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 hivi upande ambao yule jamaa alikuwa ametuelekeza yule jambazi. Hapo akasema unaona sister? Nikasema kumbe alitaka kutukamatisha mbwa yule. Mara tukasikia filimbi tena. Po akasema yule mgonjwa anaita wenzie, twende sister. Basi tulitembea tukazidi kukimbia, tulikimbia mno. Mimi unajua mpaka nilichoka jamani. Nikajikaza, tulikimbia mpaka tukakutana na barabara ya lami. Sasa hapo tukawa hatutamaniki, tuna mitope balaa. Po akasema afadhali hapa sasa tukiona gari tusimamishe. Wale si ni pikipiki wala watu bodaboda. Nikamwambia ndio. Lakini natamani tujifiche Po hadi kukucha asubuhi. Po akasema dada, kumbuka wale wamepewa kazi. Yaani watafanya lolote kutupata. Na wao huku ni wenyeji. Sister, hapa ni kuondoka kabisa hapa kijijini. Nikaona ila kweli. Tulisimama pale kando kabisa ya barabara. Mara tukaona pale taa mbili zinakuja. Mimi nikamwambia gari hiyo inakuja. Nilikimbilia pale barabarani na kuanza pale kuisimamisha. Po akasema sister subiri, sister subiri, subiri. Lakini alichelewa. Mimi kwa sababu tayari nilikuwa niko barabarani. Ui, kumbe ilikuwa gari bali ni pikipiki. Tena pikipiki mbili zilikuwa zinaongozana hivi. Zilinifikia zikasimama. Walikuwa ni wale wakaka. Mmoja akasema ulidhani mtatukimbia eh? Ha, akawa anacheka pale. Tumwakamata sasa. Mimi nilitaka kukimbia lakini mkaka mwingine alinirukia akanikamata akasema tulia malaya, tulia, tulia. Haya bwanako yuko wapi? Alikuwa anaongea huku akaniwekea kisu shingoni hapo na inapo anataka kuniua. Mungu wangu. Nilitulia. Kwanza ningefanyaje, kisu kiko shingoni. Mwingine akasema hebu subiri. Akashuka pale kwenye pikipiki. Akanimulika vizuri akasema wewe ni nani? Mwenzie akasema kwani sio huyu? Ah, huyu sio mke wangu huyu, wewe umuoni? Mimi hapo ndo nikashukuru, nikasema mimi naitwa Lilian.
Nina shida, mdogo wangu anaumwa sana, tumetoka nyumbani sasa hakuna usafiri, nilikuwa na mkokota nataka nimpeleke hospitali kijiji cha pili, maana huko kuna hospitali kubwa. Yuko wapi huyo mdogo wako? Nikasema yuko pale. Hapo nilionyesha pembeni ya barabara. Mdogo wangu naye alivyosikia hivyo akalala pale kwenye nyasi, yani kwamba kweli ile hali bihoi, yani ile hali bintabani ile kwamba amechoka. Walimulika pale na simu zao. Nikasema naombeni msaada wenu, nitawalipa chochote tafadhalini. Yule alionikamata mwanzo akasema una 50,000 hapo? Nikamwambia ndio ninayo. Okay sawa twende. Mwenzie akasema pale tutagawana hiyo hiyo, mpeleke mimi na niendelee kumtafuta huyo malaya, hawezi mimi kunikimbia mimi na mwanaume mwingine. Mwenzie akasema basi poa, usiwe na shida. Sasa sister tusaidiane basi kumpakia basi. Nilienda mimi na aliyekuwa ameibiwa mke wake. Tukamnyanyua mdogo wangu poa akapanda katikati, mimi nikakaa nyuma. Mabegi sasa huyu kaka akaweka kwa mbele yake pale. Mwenzie akasema nendeni. Tukiwa ndo tunaanza kuondoka, nilisikia pale mlio wa pikipiki kwa mbali. Ile pikipiki waliokuwa wanatembelea wale majambazi ni tofauti na hizi zingine, maana yenyewe ilikuwa ina mlio mkubwa mno. Nilijua kabisa ni wao wanakuja. Nikamwambia kaka, nakuomba basi kimbia sana. Kimbia, yani mdogo wangu atakufa. Akasema hata usijali sister, hii iko speed. Sasa hivi tuko hospitalini. Nikamwambia okay sawa. Kweli alianza kutembeza pale mwendo kweli kweli, alikimbia mpaka nikawa najua sasa hapa, kwa mwendo huu tukipata ajali, tutakutana hela. Nilianza kusali pale kumwomba Mungu tena atuokoe, kwa sababu sio kwa huu mwendo. Nyie tukiwa tuko njiani, simu yake yule dereva ilikuwa inaita. Akasema pale atakuwa yule bwana, naye anasumbua kweli kweli, mke wake kamkimbia na mwanaume mwingine, sijui amkazi vizuri, kazi yake kulewa tu sasa. Sasa hivi ana haha kumtafuta. Mimi naacha kulala, nahangaika naye, mimi sipokei bwana, acha bwana, mimi nimwaishe dogo wako hospitalini. Na mimi hapo nilishukuru Mungu kusikia hivyo. Alikimbia kweli kweli na simu bado ilikuwa inaita sana tu. Hakupokea, lakini tulivyokuwa tunazidi kwenda na mlio ile pikipiki ya wale majambazi ilizidi kusikika. Ni wazi walikuwa wanakuja nao. Sijui alikutana na yule aliyekuwa ameibiwa mke wake, itakuwa sijui aliwaambia. Unajua mpaka niliogopa. Nikamwambia kaka, naomba basi jitahidi, mdogo wangu anazidi huku kulegea. Naogopa. Akasema dada, mimi nikifungulia zaidi ya hapa utavumilia? Nikasema nitavumilia. Akasema poa, jishikilie. Nikasema sawa. Bwana aliongeza mwendo. Jamani, muda mfupi tu tulifika. Tena alienda moja kwa moja hospitali, akaingia ndani kabisa. Jamani, nilimshukuru mno. Japo tulikuwa tumepigwa na baridi, lakini tulifika sehemu salama kabisa. Tulimpa pale pesa yake, akasema asante sana. Sasa ngoja basi mimi niwahi kurudi, maana sasa hivi saa 10 sasa hivi. Nikamsaidia jamaa asije akajinyonga bure kwa sababu ya mapenzi. Mimi hapo nikacheka kiuongo na ukweli, jamaa akaondoka zake. Muda huo huo na sisi tukatoka sasa. Maana tulijua huyu anaweza kukutana na wale majambazi, akawaambia kwamba tupo hapo hospitalini. Kwa tulifika pale getini, mlinzi akasema kina nani nyie? Tukasema sisi tuliyeleta mgonjwa, sio muda mrefu ameshapokelewa. So sisi tunaenda kuandaa chai na pesa matibabu. Yule mlinzi akasema okay sawa. Kwa sisi tukatoka pale hospitalini, kulikuwa kuna bodaboda, tukapanda, tukamwambia wewe sikiliza tupeleke mjini. Yule bodaboda akasema sawa. Kwa tulipanda pale mishikaki, tukapita njia nyingine kabisa, sio ile tulikuwa tumekuja nayo. Tukiwa tunapotelea hivi tukasikia tena ule mlio wa pikipiki ile ya wale washenzi. Hawakukata tamaa inavyoonekana. Bodaboda sasa ilitupeleka mpaka stendi kijiji kingine. Poa akasema tuache hapa, yule boda akasema sawa, akatushusha akaondoka. Tukachukua tena pikipiki nyingine sasa ndo tukaenda mpaka mjini kabisa sasa. Tulifika tayari saa 11 hapo kama kwenye saa 12 hivi kasoro. Tulienda stendi kubwa sasa, kulikuwa kuna lodge fulani hivi, tukaomba pale huduma ya kuoga, wakatukubalia, tulioga, tukabadilisha nguo na kisha tukaenda sasa kwenye mabasi sasa, tukapanda tukaanza safari ya kurudi kwetu, huku tukiwa tumechoka vibaya mno. Poa akaniambia sister, nitamtafuta yule mshenzi. Sitokubali hili jambo liishe hivi hivi. Sisi watoto wa marehemu tumewakosea nini? Nikamwambia poa, ache, sijui kupata matatizo. Mimi nakutegemea wewe. Wewe ndo baba, wewe ndo mama yangu. Yaani ulijua hilo kabisa. Sister, tumeteseka, tumenusurika kifo, kwa nini sasa? Mali tuliwaachia kitambo, kuja tu kujengea makaburi, wanataka kutuua. Najua atakuwa ni ba mdogo, lazima haki itendeke. Dada, mimi silipizi mauaji, nitatafuta tu haki kwa mkono wa sheria. Nikamwambia mdogo wangu, mimi sitaki uwe na matatani. Naomba tu tuishi maisha yetu kama zamani, tutanunua viwanja na kila kitu upya. Hebu tumwachie Mungu, yaliyotokea yametokea. Maana hata kama tukilipiza kisasi na kudai haki, wazazi wetu hawawezi kurudi. Lakini mimi sister nimeumia sana. Unajua tumepitia mazito sana.
Hebu pata picha wazazi wetu. Je, waliteseka hivi? Wakakamatwa na kuuawa au ilikuwaje? Basi kwa sababu umenikataza sister, lakini fresh tu, lakini mimi naumia sana dadangu. Pale ilibidi tutiane moyo. Hatimaye tulifika Mwanza. Muda ulikuwa umeenda kiasi fulani hivi, lakini tulienda airport, labda tunaweza tukapata ndege. Kama Mungu vile tulipata ndege, safari ya Dar ilianza. Tuliingia Dar. Unajua hatukuamini kwamba Mungu ametuokoa jamani. Nikamwambia Po, twende tukatoe sadaka. Akasema kabisa dadangu. Nikasema mimi niliota ndoto kabla ya hayo yote hayajatokea. Na mtu alikuwa anasema kabisa ondokeni haraka, ondokeni haraka. Nikaja chumbani kwako mdogo wangu, ni Mungu tu ametuokoa. Akaniambia ni kweli sister. Basi tulienda nyumbani kwa Po tukalala mno, maana hata tukulala kule safarini. Tuliamka siku iliyofuata tukajiandaa sasa na sadaka, tukaenda kanisani anaposali Po, tulitoa pale shukrani na kisha Po akanipeleka kwa kina Hawa. Niliwasimulia aliyokuwa imetokea, wakanipa pale sana pole, maana nilimkuta na Rita huko. Wakasema msirudi tena huko maana wanajua mmefata mali zenu. Si mmekuwa sasa hivi? Nikasema kweli. Niliongea pale hadi jioni na kisha nikampigia simu Giovanni wangu nikamsimulia, naye akasema baby, ndio maana nilikuwa naumia sana kifua. Sikujua kuna nini, sikupata usingizi wala utulivu wa akili kila nilipokuwa na kufikiria. Na hukuwa unapatikana pia. Nikamwambia ndo hivyo, yaliyotokea ndo hayo. Ah, pole sana baby. Lakini kama mlimpata mmoja, nadhani ni wakati wa kutafuta haki yenu. Nikamwambia baby, huku mambo ni mengi, tukianza hapa makesi makesi, hawakui kwanza uchawi. Mali zinatafutwa, mimi kwanza hata sina muda nazo. Nimempata Po inatosha. Okay, sawa bebe, vizuri kama umeamua hivyo. Nikamwambia sawa, jiandae basi. Si unajua nakuja huko. Yaani kwanza mimi ona wewe unachelewa sana. Mimi kumisi sana. Kama nakuja my love, yaani utanikula nitakukula mpaka basi. Basi tulibebishana pale tukagana. Mimi sasa nilikaa Dar siku kama 3. Na kisha nikapanda ndege, safari sasa ya kwenda kwa baby ilianza. Nilisafiri salama nikafika nchini kwao. Jamani, kwa mara ya kwanza yatima mimi natua Marekani. Unajua nilikuwa nashangaa shangaa kila kitu. Na kila kitu kilikuwa yani ni kigeni kwangu. Sikuamini mtandao ndio umenipa mimi safari mpaka Marekani. Nyie, kuna kukutana kwa njia nyingi. Nilipita pale vizuizi vyote vya airport nikafika sasa wanakosubiria watu. Nikaona okay, kuna bango pale limeandikwa welcome home dear Paris. Yaani maana yake karibu nyumbani mpendwa Paris. Niliangalia nikamwona pale mpenzi wangu yuko na mama pamoja na babake na kakake na mdogo wake na mdada mwingine sikumjua. Nilifurahi sana. Hoja kwanza niliachia ile begi, maana nilienda nalo moja tu, nikamkimbilia Giovanni, nilimkumbatia akanibusu pale, nikamwambia nakupenda, nilikumiss baby. Akaniambia mimi pia nilikumiss my love, nakupenda sana, karibu sana nyumbani. Kwa tulibaki pale tumekumbatiana mpaka ndugu zake walipoweza kutushtua na kusema kwamba tunaomba tumsalimie. Basi nilisalimiana nao pale kwa kumbato matata sana, na kila mmoja alikuwa na furaha kusema ule kweli. Walichukua pale begi langu tukaelekea kwenye gari na safari ya kwao ilianza. Na nilifika asubuhi, hivyo nikawa naonyeshwa pale maeneo. Jamani, barabara ni nzuri, zimepangika kwa utaratibu, njiani mataa yanaongoza, hakuna trafiki kama Bongo. Yaani kusafi, huone hata mimajimaji imetuama, mijengo ndo usiseme. Jamani kuzuri mno, hewa safi. Basi tulienda pale moja kwa moja mpaka kwa Jovan. Nikakuta pale kumeandaliwa chakula, nikala na kisha nikaomba nikapumzike, maana kusema kweli nilikuwa nimechoka na safari ndefu. Masaa kibao nilikuwa nipo kwenye ndege. Kwa tulienda pale chumbani na Giovanni wangu, lakini hatukupumzika. Tulipeana pale raha kwanza na kisha ndo tukalala. Tuliamka mchana. Ndugu zake walikuwepo wanachoma nyama bustanini na kulikuwa kuna watu wengine pia. Nikatambulishwa ni marafiki wa familia. Basi tulikunywa pale na kula, kisha wakaaga ya kwamba wanaondoka, kesho yake mimi niende kuwasalimia. Nikasema sawa. Kweli kesho yake nilienda kwa wazazi wake. Wote walikuwa njema sana kusema ule kweli. Familia zina pesa, wanaishi mijengo mizuri mizuri mno. Nikaenda pale na kwa kaka yake na kuona na pale na mpenzi wake, maana hakuoa. Nikatembezwa pale sehemu mbalimbali sasa. Hadi Hollywood nilifika kuangalia wanakuigizia movie wazungu. Nye, ushamba huu. Nilifurahi sana hapo na shopping sasa naenda.
Mara na mama mkwe, mara na wifi, mara na bebi. Yani nilisahau kabisa kama mimi ni yule niliyekuwa nahangaika huko Bongo. Nilipelekwa mpaka ofisini kwa bebi. Nikatambulishwa pale kwa wafanyakazi wenzie. Tena nilitambulishwa kama mchumba, yani sio mpenzi. Bebi alianza kupanga pale mambo ya ndoa. Akasema nataka nifunge ndoa Marekani ili nihangaikiwe na uraia, niwe na uraia wa huko, nitakuwa mimi raia wa Marekani, yani ili isiwe tabu. Nikasema sawa baby. Akaniambia pale naomba uishi Marekani. Nikamwambia sawa, lakini ngoja pia nijadili na Paul, nikirudi nitakupatia jibu. Akasema sawa. Siku moja bwana bebe alikuja akasema kuna harusi ya jamaa yake anaomba twende. Nikasema sawa bebe, haina shida, twende. Akasema ni kesho, naomba wifi yako atakuja atakupeleka saluni bebe, mimi nitaenda kazini na kisha nitakufuata. Nikasema sawa. Basi niliwasiliana pale na wifi tukakubaliana. Kesho yake mapema sana alinifuata na kisha tukaenda kwanza kununua nguo nzuri ya kuvaa na kisha tukaenda saluni. Nilirembwa na kuwekwa pale sawa nywele na kisha tukarudi nyumbani. Wifi akaondoka, Giovanni alirudi, tukajiandaa. Jioni sana tukaenda huko harusini sasa. Harusi yenyewe ilifanyika bustanini, nyumbani kwa bwana harusi. Palikuwa simple tu. Wenzetu hawanaga kupamba sijui nini nani. Kulikuwa kuna meza na viti vya waalikwa na wao pia hawana hata sehemu maalum. Wapo tu wanapita pita kila meza kuongea na watu, lakini watu walikuwa wamependeza vibaya mno. Bebe alinitambulisha pale kwa watu wengine. Basi tukawa tumekaa pale na rafiki yake mmoja hivi aliyekuwa na mke wake. Hivyo mimi na yule mke wake aliyekuwa anaitwa Miranda tukawa kama company sasa. Kuna muda Jovan na rafiki yake waliitwa na bwana harusi. Hivyo akatuacha mimi na Miranda. Na mimi nikabanwa pale na haja, nikamwomba Miranda anisindikize, basi tukaenda mahali watu. Nilivyoingia Miranda simu yake ikaita, akaenda kupokea. Mimi nikajisaidia nikatoka. Mara nikakutana na mdada wa kizungu, mrembo vibaya mno, alisimama mbele yangu. Mimi nikawa nampita, akanigusa, akacheka kwanza, kisha akasema, nasikia ndo mwanamke wa Jovan, umetoka nchi gani vile? Nikamwambia samahani, wewe ni nani? Mimi ni ex wake aliyenipenda sana, naitwa Morgana. Kwani hajawahi kulitaja jina langu kwako? Mimi hapo ndo nikakumbuka, ndo huyu mpenda wanawake wenzie huyu. Unajua mpaka nikacheka. Nikasema, unasemaje kwanza? Kwa hiyo unajiona umepata eh? Si eti unafikiri kwa nini mimi nilimwacha? Unadhani kwa nini nilimwacha? Nikasema wewe si ulihamia kwa mwanamke mwenzako? Ndio alivyokuambia pole. Huna unachokijua. Ila nakupa pole sana. Utakuja kujuta sana kuacha wanaume wa nchini kwako huko, unakuja kuparamia mataifa usiyojua. Eti nilimwacha nikaenda kwa mwanamke. Hehe, maskini na kusikitikia. Pole sana. Wewe ushangai kaacha wanawake wote nchini kwetu, kaja kukuokota wewe huko maporini, bara jeusi Afrika, humjui Giovanna wewe. Lakini muda sio mrefu utamjua. Olewa uone. Si umekuwa unamsikia shetani. Sasa Jovan ndo shetani mwenyewe. Pole. Pole sweetie, upo. Mzungu anachamba. Mzungu kama ametokea Mbagala. Huyo mpaka moyo wangu ulienda mbio Na akasema pale, na mlivyo maskini huko kwenu, kumpata Jovan ukaona basi umeshinda umaskini. Humjui huyo wewe. Mwe mnauliza. Sio mnakuja tu kudandia dandia. Kuna kitu atakuwa anataka kutoka kwako, chunguza utakuja kujua. Unasikia wewe? Kwa taarifa yako, mimi nilimwacha Jovan kwa sababu ya... Sasa kabla hajanijibu, mlango pale ulifunguliwa. Aliingia Miranda. Huyu mwanadada Morgan aliacha kuongea, akanikumbatia, akanibusu shavuni, akasema, nimefurahi kukufahamu dia. Huyu akaingia chooni. Unajua mimi nilibaki nimesimama pale na tafakari yale alikuwa ameniambia. Miranda akaniambia, vipi? Kila kitu kiko sawa dia? Nikasema yes. Uko tayari? Nikasema ndio. Akasema twende, mchumba wako na wasiwasi hajakuona. Mimi hapo kwanza moyo ulipasuka. Yaani pa. Huyu dada alichosema huyu Morgana ni kweli au ni drama za wazungu? Kwa wazungu nao wana drama eh? Au ni vipi? Ilibidi tutoke nje. Nikaona hapa nimuulize kwanza Miranda. Nikamwambia Miranda, unafahamiana na Morgana? Akasema yes, nafahamiana naye. Kwa nini unauliza hivyo? Nikasema basi tu nimeona kama vile hamjasalimiana ulivyoingia pale. Hamna, mbona mimi alishanisalimia nje? Nikasema okay. Vipi, kuna kitu kasema? Nikamwambia hapana.
Unajua Morgan ana moyo mzuri sana, hana shida. Nimeona pale amekusalimia vizuri sana. Sasa Miranda aliposema hivyo, unajua nilizidi kupata na wasiwasi kwamba Morgan huyu mwanadada na moyo mzuri, ina maana kwa hiyo aloniambia haya ni ya kweli haya. Maana alikuwa anaongea huku uso wake umejawa na hasira, ni kama kweli kuna kitu alikuwa amefanyiwa sio kizuri na Jovan. Unajua mpaka nikajiuliza inakuwaje? Ikabidi nimuulize Miranda, nikamwambia kwa nini sasa aliachana na Jovan? Hapo Miranda akanitazama. Akaniambia kwani Jovan hajakuambia sababu ya yeye kuachana na ex wake? Hapo mimi nikaona aibu. Nikasema hapana, sikuwahi kuuliza hilo. Miranda akaniambia basi muulize Jovan, nina uhakika atakwambia kila kitu. Jamani, hapo mimi nilijisikia vibaya, huyu naye si aniambia wakati mimi nataka ukweli. Alafu ananijibu hivyo ndo nini sasa? Kwamba wazungu hawapeani umbea au ni vipi? Lo, sikupenda kabisa. Sikupenda kwa kukataa kwake Miranda kuto kuniambia. Nikashuka pale mara moja. Jovan akatufuata akanikumbatia. Akaniambia bebe, umekaa sana toilet, nilikumisi. Hapo mimi nilimtizama. Kweli hali niloambiwa kwamba huyu ni shetani ni kweli au ni vipi? Mbona ana tabasamu zuri, ana utu na sijaiona hata baya lake jamani. Unajua nilikuwa nawaza, inakuwaje? Najua hata wewe pia utakuwa unajiuliza msikilizaji, inakuwaje? Na mimi ndo najiuliza inakuwaje? Bwana, usikose katika sehemu ya mwisho, mzigo wa kuitwa TINDER. Sehemu ya mwisho itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Uncle J, asante kwa kunisikiliza na nikutakia wakati ulio mwema. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya mwisho.